Aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua ameikosoa serikali kwa kuruhusu kurejeshwa kwa pombe haramu ambayo siku chache imegharimu maisha ya watu kutoka maeneo ya kati, na anasema hiyo ndio ilikuwa vita yake kati yake yeye na Rais William Samoei Ruto. Kwa mengi zaidi, mpenzi mtazamaji, tupate taarifa hiyo kwa uketo.
Mimi nikiwa naibu wa rais nilipigana na pombe na dawa za kulevya. Kweli ama uongo? Ilipungua haikupungua? Then along the way tukakuwa na shida sana na rais wetu juu ya hiyo, na tulikuwa na makampuni karibu 56 zilikuwa zinatengeneza ile pombe ya kuua watu. Hizo mafactory yote nikafunga, tukawacha mbili, tukiwa na kamati ambayo nilisimamia. Na baada ya sisi kufunga hizo factories na kukaza machiefs na polisi, pombe ikapungua. Vijana wakaanza kurudi nyumbani, wakaanza kuoga, hata wasichana wetu wakaanza kupata watoto, na tukaanza kuona dalili inarudi, hasa hapa kwa Mlima Kenya, Nakuru, Laikipia, Nyandarua, pahali tulikuwa tumewezwa sana na hii pombe haramu. Ndio PS wa Internal Security akaambiwa na rais kwenda fungua hizo makampuni, na makampuni zisipofunguliwa zikaambiwa sisipeleke hiyo pombe pahali ingine.